Msiwe na hofu, NFRA itaendelea kununua mahindi ya wakulima. Hayo ndio maelekezo ya Rais. Kwa hiyo wakulima dumisha mahindi mbegu zao, wala msiwe na hofu. La mwisho, sijui kama DC yuko hapo.
Yupo.
Tumetoa yupo DC eh?
Yuko DC, yuko dasi na viongozi wote wa halmashauri.
Sawa. Tumetoa bei elekezi ya mahindi, ya mbegu za mahindi. Kuna maeneo mbegu za mahindi za tembo mnauziwa mpaka 20,000, 22, 23. Maelekezo ya serikali. Maelekezo ya serikali, bei ya juu kabisa ya mbegu ya mahindi ni kati ya shilingi 12,000 mpaka 16,000.
Naomba mtulie, naomba mtulie msikilize vizuri Mheshimiwa Waziri, na kwa sababu dasi yuko hapa.
Kwa hiyo namuomba DC na DAS na nyinyi wakulima mkienda kununua mbegu za mahindi hakikisheni mnaomba risiti. Atakayekuuzia bei ya 20,000, 22, toa taarifa kwa mkuu wa wilaya, huyo tunamfungia duka na kumfutia leseni. Niwaeleze hili, niwaombe, katibu chama yupo hapo.
Haya, Mheshimiwa Bashe, yaani makofi unayopigiwa hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ni makubwa sana.
Naam.
Tunataka urudie bei elekezi ni kuanzia shilingi ngapi mpaka shilingi ngapi, tuisikie. Naomba
Kwa mbegu zinazo hizi hybrid zinazoiva haraka ni kati ya shilingi 12,000 mpaka 16,000. Bei ya juu kabisa haitakiwi izidi 16,000.
makofi kwa Rais jamani.
Kwa hiyo yeyote atakayeuza mahindi kwa bei ya zaidi hiyo, DC huyo ni halali yako.
Ndio, yuko hapa dasi anasikia.
Funga hilo duka. Unatoa tu taarifa, tumeshawafungia wengine Mbeya huko. Kwa hiyo wakulima, nachokiomba nyinyi mkienda kununua, hakikisha unauziwa na kupewa risiti. Hakikisha unauziwa na kupewa risiti. La mwisho, kwenye ruzuku ya mbolea, tumewakamata watu ambao walisajili laini za simu feki kwa kutumia majina ya wakulima. Ukiona umepokea message inayokuonyesha umenunua mbolea wakati hukununua mbolea, toa taarifa, kwa sababu kuna ile namba ya bure ambayo huwa inakuja kwenye message mnazopokea inakuwa chini. Ile namba huwa ni bure. Ama toa taarifa kwa mtendaji wako wa kijiji, mtendaji wa kijiji atoe taarifa kwa mkuu wa wilaya. Msiruhusu namba zenu kutumiwa na watu, kwa sababu mtakuwa mnajiibia nyinyi na mnaiibia nchi yenu. Sisi tunatoa ruzuku ili tusaidie sisi wakulima, sio wafanyabiashara. Kwa hilo ndio nitaka nisisitize. Dada Jenista nakushukuru sana, amekuwa kila wakati akinisumbua, malipo yakichelewa, mahindi yakianguka bei, amekuwa mstari wa mbele kuwapigania wakulima wa mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya kuhakikisha mnapata soko zuri, na serikali ya Mama Samia imesikia. Mwaka huu tunanunua na mwaka kesho tutanunua. Nyinyi kazi yenu ni kulima tu basi.
Sana.
Asante na Minister.
Naomba utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli tunamshukuru, mwambie tunamshukuru kwa kusimamia bei elekezi ya mbegu ndio kipindi cha msimu.
Nawashukuru. Asante. Sawa. Ndio.
Tunamshukuru kwa kuhakikisha ruzuku hawatutapeli, ruzuku ya mbolea. Tunakushukuru kwa kuendelea kupandisha soko la mahindi. Hatuna cha kumlipa Mheshimiwa Rais, tutakutana kwenye box 2025.
Kusimamia usambazaji wa mbolea mwaka huu, simu za Jenista zimepungua. Kwa hiyo asante sana.
Asante sana Mheshimiwa. Mama Samia oye! Bashe waziri wetu oye! Serikali yetu oye! Tumesikia wote maelezo, si ndio jamani? Msikubali tena kutapeliwa. Nenda kanunue mbegu, dai nini? Risiti. Na bei ikizidi tuchukuliane hatua. Nendeni muhakikishe hakuna utapeli wa mbolea ya ruzuku. Wale ambao bado wana mahindi na wanataka wapate fedha, namshukuru mwenyekiti wa halmashauri aliweza kutoa taarifa, lakini mmemsikia Waziri Bashe kwa niaba ya Rais.
Mama anatupenda.